Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kama vile nilivyosema hapo wakati uliopita, nilimsihi Mungu, Baba, sitamani tena kusema kuhusu nchi. Najua mtu ambaye anapenda nchi yake sana anakuwa anasikia yani mroho mnachamuka, atetee, asemee nchi. Lakini niliomba Mungu, sitamani tena kusema. Lakini jana niko katika ndege, yani nilisikia tena uzito na nikaona mengi, nikaoneshwa mengi, na nasikia siwezi nikanyamaza. Nilioneshwa picha ya wandugu ambao wanaishi huko Minembwe, huko Mulenge, ya tuseme community ya Wanyarwanda wanaoishi kule yulu kwa plateau. Sasa nikawaona wako hivi. Wamoja wako na huzuni, wamoja wanajikamata, wengine wako baridi baridi, hawana raha. Nikamwambia Mungu, kwa nini? Nikakia kumbuka picha moya, kuona wanaona kama vile hawana raha bakiwa Mkongo, hata wakisha kuwa huko Rwanda pia nako hawakwake na raha. Hawakwake na raha wale ambao wametoka Wanyarwanda ambao wanaishi huko juu wanaoenda Kongo. Unaonaka tu kuko ka tofauti kidogo. Nyinyi mko mashahidi, nyinyi mnajua zaidi kunipita mimi. Yaani hawajisikiake vizuri zaidi. Nikamwambia sasa Mungu, hawa watu ni nini? Nikakumbuka wakati niko kazini mbele, hapo mbele, nilikuwa mtu ambaye nilikuwa na woga, nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nikijitenga na wengine, nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nabakia mkwe yangu tu. Yaani na mimi najitia kitu mkichwa, nilikuwa na psychose. Yaani nikiona watu wanajikusanya vikundi, najua walikuwa wananisema. Nakuwa nasema biko wananisema, hawanipendi. Yaani nikakuwa mtu wa kujitenga kabisa. Siku moja mkuu wangu wa kazi akakuja akaniambia, Mireille, tu dois t'affirmer. Ikulia lia kunyeka nyeka nini na nini. Unapaswa jiaffirmer. Na kujiaffirmer ni nini? Ujiintegre, uende wenzenu, muishi pamoja, hapana kukuwa complexe. Na ukijifanya complexe, ukijifanya kwa marginalize, wewe peke batakuonea. Na kusudi bakuonea haiko si utapigana nao. Kusudi basikuonea, lakini uji integre mu societe, uanze ishi kama wao, uanze make wakaribie, wasogelee, mukue muishi na amani na salama. Nikaona hiyo picha. Kisha ingine picha yenye nilikiaona ni kusema mara ndani ya akili za watu na ndani ya muoneo ya watu wanakuwa wanaona ya kuwa Wakongomani wengine wanawatesa, wanawaonea sababu wao ni wachache, sababu wao ni wadogo. Lakini kitu ambacho nitakusema, hiyo ni udanganyifu. Hakika ni udanganyifu. Kitu ambacho kinasumbua ni viongozi, viongozi wenu. Na niliona picha ya viongozi wa makanisa, viongozi wa makanisa na viongozi wa serikali, mapolitisi. Mnadanganya, mko katika udanganyifu. Sijui kama mnajua kama mko muerere, mko wrong juu ya ile population ndogo, juu ya communauté. Yaani nyinyi mko mnawaza tunasimama kama vile wanaume na sisi tutetee communauté yetu. Kama vile nilivyosema, hamwezi mkajipigania, mtaweza. Mungu, mungemwacha Mungu awapiganie. Na kuwapigania sio kwamba ata Mungu iko na principe zake, anajua lenye anaweza afanya. Mtu akipiganiwa na Mungu, mtu anakuwa tu satisfait, anatoshika na jibu yenye Mungu atampatia iwe ya namna gani. Mara inakuwa tofauti na gisi wanadamu wanatarajia. Mapenzi ya Mungu, mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu. Watu wanaweza wakawaza tunajipigania juu tuwe na udongo wetu, tuwe na nafasi yetu.
Lakini haiko, sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kujiintegre, ni kuishi pamoja kwa umoja, lakini sio kwamba mpaka na nyie sasa mnatafuta onesha ya kuwa muko wanaume na si tunatetea. Mungu anajua kila mtu na anajua gisi ya kupigania kila mtu. Yaani viongozi. Katika viongozi nilioneshewa, niliona picha ya Mheshimiwa Azarias Ruberwa, picha ya Mheshimiwa Nyarugabo. Ndio nilisema wachungaji, lakini siwajui. Ile majina mbili ndio yenye peut-être ndio yenye mimi najua na ndio kisi niliona. Nikasikia ndani yangu kusema ya kuwa funguo ya amani ya hii communauté iko katika viongozi. Tunajua role ya funguo, clé. Funguo inafungua, yani inafungua njia, mlango, na mbele njo watu wanapata solution. Na mlango na funguo pia ina uwezo wa kufunga juu ya solution. Sasa nikaanza kujiswali, maki nilikuwa muvita, hakuna kisi ningevisema mu avion, niko kabisa sikukuwa bien. Funguo namna gani? Tuko tunawaza amani, nanyi mnawaza amani itatoka katika kupigana. Hapana, haiko kwa nchi ya Kongo amani haitatoka katika kupigana. Amani, na nilisemaka ile video nitaiposti. Amani itatoka katika kunyenyekea, kutii sauti ya Mungu. Na Mungu akanipatia kile kitabu ya Isaya 19 1:19 mpaka 20. Kutii sauti ya Mungu, kunyenyekea na kupiga hatua. Ndio nilisikia amani ni watu wa kwanza, na watu wa kwanza wa kupiga hatua. Ndio niliwaambia nyinyi ni funguo, ni nyinyi. Mupige hatua, museme pour l'amour de Dieu, kwa ajili ya amani tunakubali kunyenyekea, kushuka, tunadepose maarme, tunaomba mutusamee kwa yote tuliowatendea, na ninyi tunawasamee kwa yote mliotutendea, sababu hamkutenda, hamkutenda peke yenu, bengine nao waliwatendea. Mukisha piga hatua, nawaambia ninjo funguo. Mungu alinihakikishia ya kuwa wengine wazalendo wa maimai watadepose maarme. Nilipataka ujumbe ya nawaza karibuni miaka 5, lakini ninjo funguo. Mtasema kwa nini? Sinjo tutaanza? Kwa nini? Ile musinge jiswali. Ile musinge lijiswali, lakini hiyo ndio mie nilipewa niwaambie. Na mjue ya kuwa natafuta kubarasure ya kuwa unyenyekevu, humilité, haiko faiblesse, haiko aseme muko balashi, batatucheka, batasema tuko babure. Hapana, ni vertu, ni qualité, na Mungu anakuwa anapendezwa nayo sana. Na ninajua hakika mkipiga hiyo hatua mtaona amani inakuwa, yaani watu wataanza ishi pamoja. Lakini kutarajia ya kuwa tunataka na sie kote yetu na sie budongo yetu, ile never, ile haitakuwaka. Lakini kuishi pamoja kwa umoja, mnajiintegre, kama mtaoa, mnajenga, mnaishi kwenye mnataka, mnajifofile mu population kwa amani, kwa amani, kwa utukufu wa Yesu. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Sio muda wa kuanza tafuta mapouvoir, kuanza kutafuta hivi na hivi. Ni wakati wa kutafuta amani kama mnataka kuingia mbinguni. Najua na ninyi mnaamini Mungu na mnaomba Mungu. Ningetamani manabii, waombaji, wachungaji, mabishop, mtafakari jambo hili na mwambie watu, nyinyi ndio funguo. Mkinyenyekea mtakula mema ya nchi, msipotii hakika mtaangamia. Mungu atusaidie na awapatie moyo mkuu. Mbarikiwe.